Nataka kuongelea hii ya Babu Owino. BabuOwino, mimi nataka kuambia kitu moja. Wewe mahali umekosa ni ile umeshaanza kuvunja uhusiano wako na Wajaluo. Juu kitu yenye ulifanya jana si mzuri. Hiyo ni ukweli tu, tunataka tu tukwambie tu ukweli. Kitu ulifanya si mzuri. Juzi tumeona tu kabla Raila Amolo Odinga kutangaza huko, ulikuwa Radio Jambo unahojiwa. Unasema baada ya Raila ni wewe ndio unarithi kama kingpin. Jana tumekuwa kule Kasarani. Wewe ndio huyo. Watu wanataka kuangalia kuona mwili, wewe umeshaingia kwa gari juu unaanza kucampaign. Hiyo ulikuwa unamaanisha nini? Kumaanisha wewe pia umefurahia kifo ya huyu mzee juu ulikuwa unalilia hii kingpin. Umefurahia hiyo, umefurahia. Umefurahia kifo ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu kitu yenye ulifanya jana si kitu inaonyesha hadharani wewe ulikuwa tu unajifanya wewe unapenda Raila, kumbe nyinyi ni wale mnamaliza Raila. Hakuna venye unaweza campaign sasa ile watu wanafanya vitu, watu wako wanaomboleza na wewe unaenda unaanza kujibeba juu ati majenzi wakikuinua juu. Bro, wacha nikwambie kingpin na kingdom haikujangi hivi hivi. Hata kama si wewe ukuwe kingpin, kuna mtu atatoka tu kwa hiyo familia ya Oginga. Wewe kitu ya kwanza nataka kuambia kitu moja. Ukumbuke ulienda kule nini Migori, walikuita na wazee. Wakakuuliza vizuri. Unasema unataka kuwa kingpin wa Waluo Nyanza. Tuambie ukoo yako inaitwa aje? Wewe mwenyewe ulishindwa cha kujibu ukasema unatoka Migori. Baadaye ukacheza mchezo yako ukaenda ukanunua shamba Migori ukajenge mama yako huko. Ndio useme wewe ni Mjaluo wa Migori. Na tunajua mama yako alikuwa anauza pombe hapa Kondele. Na wewe mwenyewe unajua vizuri, wazee wakikuuliza hivi vizuri walikuwa wanajua wewe si Mjaluo. Kama jamii yako unafaa ungesema jamii yako iko India. Lakini kingpin ya Nyanza uwezo ukaichukua vile kirahisi hivyo. Kitu yenye Mjaluo ataangalia ni hii. Wewe ni Mjaluo kweli? Ati hapana. Tribe yako ni gani? Wewe ni klani gani? No, babu yako alikuwa nani? Nyanya yako alikuwa nani? Na hiyo ukoo yenye ulitoka ukoo gani? Kitu kingine pili atakuja kuangalia ni nini? Atakuja kuangalia umeoa wapi. Sasa mimi unajua nikisema kwa ubaya mtanisamea watu nikisema kwa ubaya. Unajua tu mimi nikianza tu nikisema naweza sema tu vibaya kwa sababu sasa hapa ni Babu Owino alituonyesha yeye kama kuna mahali walishirikiana na hata huyu Mkikuyu wake kwa huyu Babu Owino, kwa huyu na Raila Amolo Odinga. Juu Raila Amolo Odinga kwa uhai, Babu Owino ana kampeni anataka kwa kingpin. Juzi nimesikia akasema ati nyota yake imeng'aa. Ungekuwa mtu mzuri ungecheza smart, ungenyenyekea. Raila akiwa uhai ungenyenyekea kwanza. Juu yeye ndiye angekupatia hilo baraka ama kuambie angeenda kama amesema sasa huyu ndio nimeacha kwa mikono ya Wajaluo, huyu ndio atakuwa na anasimama kama Mjaluo akisema kitu mnafuata. Lakini hakusema. Wewe already umeshajipangia. Hata kama watu wanakupenda, hata tuseme watu wanakupenda. Inafika mahali watu watakupenda, lakini wazee wakishasema wewe ni mbaya, wewe utakuwa ni mbaya. Na hapo naona laana yenye unaenda kupata kutoka tu Nyanza, utakuja kukumbuka maisha yako yote. Kila utajaribu kufanya kitashindikana. Babu Owino, mimi nasemanga nikirudia, Babu Owino hakuna mahali anaweza peleka hii nchi. Na nataka kumwambia hivi leo. Ulisema huyu ni broker. Huyu ni conman.
Mlisema. Sasa tunataka hiyo kingpin, wewe na wewe useme ukuje ukue kingpin. Hizo vitu zote zenye ulikuwa unasema wewe umalizane nazo. Hivyo tu ndio ninadhambia Babu Owino. Kama unataka vizuri, tumesema huyu mzee hakuna kitu alikuwa anasaidia. Wewe unataka kuwa kingpin. Hata kama wewe si kingpin, wewe baki huku, lakini saidia zile vitu zenye Raila alikuwa anasaidia. Ndio tujue kweli ulikuwa unataka kuwa kingpin ya Wajaluo. Na Raila hakukuwa kingpin wa Wajaluo peke yake, na hiyo kitu kae ukiweka kwa akili. Raila Amolo Odinga alikuwa kingpin wa Waluya na Wajaluo. Hiyo naye mweke kwa akili, hata sema hata kama ni Waluya, mweke kwa akili. Na huyu tena bado ni mtoto wenu. Raila Amolo Odinga kita alikuwa anajua yenye alikuwa anafurahia na yeye. Alikuwa anajua akienda kama Western analeta Mluya pamoja na Mjaluo, wanashikana, wanaongea lugha moja. Lakini hii ya mtu anataka kuwa ati kingpin. Kama unataka kuwa kingpin wa Wajaluo, chukua Mkikuyu, chukua Mjaluo, mweke pamoja, waongeleshe, waongee lugha moja. Vile sisi tunaongea na Wajaluo lugha moja. Juu Raila Amolo Odinga alikuwa analeta Mluya na Mjaluo. Anaenda Mombasa analeta Mluya na Mjaluo. Anaenda nini? Hata huko Kikuyuni kuna wenye alikuwa analeta pamoja. Amekufa kama ameleta watu pamoja. Wewe na wewe hatumeingia ile vitu za viongozi wa nini? Wa Sendo, umeweka kwa akili ati kingpin akuwe tu wa tribe moja. Na hii wacha nikwambie kingpin, wazee wa Western na wazee wa Nyanza wakikaa pamoja wataamua kingpin atatoka wapi. Ndio Mjaluo original mwenyewe mwenye angekuwa kingpin walikuwa anawamaliza. Lakini either ikuwe damu mbili tofauti. Ikuwe anatoka akuwe na damu ya Mjaluo na Mluya, hapo atakuwa kingpin. Lakini sasa mtu kama wewe umenunua tu shamba kwa Wajaluo, mara unatoka Siaya, mara sijui unatoka sijui wapi. Hata kumaanisha wale wenye wanasemanga ati sijui ni kazini yao, kumaanisha wao pia si Wajaluo. Wamenunua tu pia mashamba kule Siaya. Je, kama mtu anatoka Migori na wewe unatoka Siaya na unasema wewe sijui nani wako, na huyu mtu ukimwangalia hana tribe, hana clan, hana hata kijiji, hana hata chief wao. Amekuwa tu mkimbizi. Alafu unaenda Kasarani, unaenda kucampaign. Yaani unajua ndio utaka kuangalia ujue Wahindi vile wanakuanga. Angalia movie za Wahindi. Mtu mwenye alikuwa anaona anaweza kuwa nini, ndio unapata wana dance wakifanya vitu zao. Ndio tabia ya Babu Owino alifanya jana. Ati kwenda Gen Z wa mbebe juu. Atajulikana sasa yeye ako na watu. Utakuwa na watu hapa Nairobi, lakini kule kitu yenye ulifanya kule Nyanza, enda ujaribu. Enda ujaribu. Ndio utaonyeshwa wewe si Mjaluo. Hakuna haja tupige tu mtu ati unataka kwenda kudhalilisha jamii. Jamii yenye si yako. Kitu ya kwanza, wewe labda ufurahie ukuje siku zijazo, ukuje ukuwe president, Wahindi wafurahie tuko na president Kenya. Na naashua nyinyi hao wa Kenya, baba akiwa mnini, Wahindi ndio watasaidiwa. Na sasa hii tunataka kuambia hivi Wajaluo. Sasa hii kitu yenye iko tunashikana kama mandugu. Tumalizane na huyu Babu Owino. Kitu yenye mliona jana. Wewe wengine anakuja na propaganda kutuambia ati waliona watu wanaleta vurugu, ati wakaamua ati awatulize. Tena nini? Tena parliament tena the same hivyo. Kwani yeye ndiye ako na watu wa kutuliza?
Raila watu wako kwa anataka wanalia. Anainua mikono juu. Hapo ni bwana, ukweli Babu Owino, wewe umesha fail. Wewe mtihani imesha, sasa hii ni mtihani ya pili umeshaanguka. Wewe tu kitu utafanya ni moja. Wewe wachana na maneno ya Kingpin kabisa. Hiyo hata mimi nikikuonya, Wajaluo watakuonya. Kingpin sahau nayo. Juu mzee amekufa kama hajabeba, hajasema nani atakuwa Kingpin.
Wajaluo hawezi ongozwa na Mkikuyu na Mhindi.
Eh?
Wajaluo hawezi ongozwa na Mkikuyu na Mhindi.
Hapo ndio mimi nasema nikirudia, Mjaluo mgani mwenye atakubali tu aongozwe na Muhindi na Mkikuyu? Kama Raila, mnasemanga Raila ni Mluhya, ni wetu. Lakini alicheza kama akachukua Ida akamweka hapo. Wajaluo akaona sisi ni watu tu, akamwambia. Na tena Kingpin ni kujituma. Huyu mzee amejituma, amepitia mateso. Baba amepitia mateso gani mnaweza tuambia akuwe Kingpin? Ameweka jela gani? Akatoka huko. Raila amekaa miaka ngapi gerezani? Amekaa, amefinywa. Akipigania nani? Akipigania jamii zote. Leo hii ati wewe hujateswa, hujafanywa chochote, wewe unakuja kwa ati unataka kuwa Kingpin. Bwana Kingpin peleka India bwana. Kingpin peleka kule India bwana. Si atikuletea hapa zizi, atikuletea atikwenda kuanza kujadilisha jamii ya Wajaluo. Narudia nikikwambia Babu Owino, wewe huwezi kuwa Kingpin na huwezi ukaongoza Mjaluo ila hali wewe Mkikuyu akahapo na wewe mwenyewe ni Muhindi. Utaongoza aje hao watu? Utaongoza aje hao watu? Utawaambia nini? Umekaa na wazee wangapi? Umeenda Kisumu ukakaa na wazee? Hata ulienda kwa boma ya nani? Ya Oginga ukaenda ukakaa na Raila mwenyewe kabla akufe. Ukamwambia mzee utaniachia hii kitu. Kama wewe mwenyewe ulianza kuichukua mapema kama ako hai. Mimi ukweli tu mimi nikifuata tu vizuri huyu Babu Owino pia kwangi mchache. Babu Owino pia najua pale kuna ka secret kenye kamefichwa. Wajaluo kama mmeona vizuri, jana kenye amefanya Kasarani, mnajua kuna kitu imefichwa mahali.
Niko na mandugu zangu huko nyuma,
So Babu Owino, wacha tukuambie tukimaliza hii matanga, wewe anza kupanga vitu zako uende rudi uende India hata.
Junior na
Sisi tukutaki hata Nyanza nyinyi Wajaluo ndio mnaspea na huyu jamaa. Sisi Western tunasemanga hivi. Mama akikuja na mtoto kijana atarudi kwao. Atarudi kwao. So Babu Owino, wewe tumesha kuona wewe Gen Z ndio wanakusaidia, Gen Z wameweka akili kwako lakini wajui ni nini wanafuata kwako. Wewe kitu ya kwanza hauna pesa hauna ile kipato ya kusema hii yenye umeiba ya CDF haiwezi kufanya sasa uko na kiburi unataka kusimama kuwa kingpin. Umedhalilisha Wajaluo. Na mwenye anafuatanga huyu jamaa, Wajaluo wenye wanafuatanga huyu jamaa. Nyinyi wenyewe mmejionea Kasarani. Mkiambiwa mnasema ati tunaongea vibaya. Juzi nimeona wengine wenye wamekuwa ukiongea, wengine walikuwa wanaongea vibaya, wanakuambia Raila ni Mjaluo, Raila. Juzi tena ndio wameanza kutuambia ati Raila ni Mluhya kwa sababu sasa wamekosa otherwise. Hata amekuwa Mluhya na alikuwa Mluhya wetu lakini amesaidia. Sasa huyu Muhindi atawasaidia na nini? Huyu Muhindi na Mkikuyu atawasaidia na nini? Kama Orengo alikuwa anataka kuwa kingpin, waliangalia Mkikuyu. Ameoa Mkikuyu. Unajua mtu angekuwa kingpin wa Wajaluo. Huyu mwenye ako wapi? Mwenye ako Canada huyu. Miguna Miguna. Lakini shida ni walikosananga na Raila. Huyu hata Raila ndiye angesemanga basi, huyu ndio naweza shika mkono. Sasa Nyanza kila mtu ataanza kupigania ukingpin. Na hataweza. Hiyo kiti vile imeenda imeenda hivyo. Raila mwenyewe atakuwa kwa kaburi. Kwanza acha niambie Babu Owino. Bado kingpin ni Raila Amolo Odinga. Hata hiyo kaburi ni kingpin. Ukae ukijua kingpin ni ile, hata kwa hiyo kaburi atakuwa hiyo ndio yeye ndio kingpin. Usahau na kitu ya kingpin. Kwangu hivyo nitaamini.
So mimi mtu akiniuliza kingpin wa Jaluo namwambia Raila Amolo Odinga. Bado ni kingpin. So usione ati umechukulia advantage jana ya kampeni Kasarani ati kuonyesha sasa wewe ndio kingpin. Hiyo ni ujinga ulikuwa unafanya tu. Ni ujinga. So Raila Amolo Odinga ndio kingpin. Hata kama amekufa ndio kingpin, tutamkumbukia kwa hiyo jina. Na tena Kasarani ulifanya makosa kwa kampeni huko. Asanteni.